Naibu wa Spika, nianze kwa kusema nimewiwa kuwasilisha azimio hili kwa sababu kubwa moja. Sababu yenyewe ni kutambua mchango wa Mheshimiwa Spika katika maendeleo ya taifa hili yaliyopatikana katika kipindi cha serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Naibu wa Spika, tunapozungumzia mafanikio ya serikali ya awamu ya tano, hatuwezi kuacha kuzungumza mchango wa Mheshimiwa Spika wa kuliongoza bunge hili kupitisha miswada na sheria mbalimbali na bajeti za serikali zilizopelekea kupata mafanikio tunaojivunia leo hii. Mheshimiwa Naibu wa Spika, nani asiyejua kwamba bajeti za kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kama vile mradi ya ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Dodoma zilipitishwa na bunge lako tukufu? Nani asiyejua bajeti ya kujenga vituo vya afya kila kata na hospitali za wilaya 67 nchi nzima zilipitishwa na bunge lako tukufu? Vile vile, nani asiyejua kama bajeti ya mradi wa ujenzi wa bwawa wa kufua umeme wa zaidi ya megawatt 2115 la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere lilipitishwa na bunge lako tukufu? Kama vile haitoshi, nani asiyejua bajeti ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya barabara, maji, bandari, meli, madarasa na kadhalika zilipitishwa na bunge lako tukufu? Lakini kubwa zaidi, nani asiyejua kuwa sheria ya kuitamka Dodoma kuwa makao makuu ya nchi pamoja na bajeti ya kugharamia ujenzi wa miundombinu ya ofisi mbalimbali za serikali na kuwezesha serikali kuhamia makao makuu Dodoma ilipitishwa na bunge lako tukufu? Mheshimiwa Naibu wa Spika, ninachotaka kusema ni kwamba bunge lako tukufu limefanya mambo mengi ya kujivunia katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya tano. Bila utayari na ushirikiano wa bunge lako tukufu kwa serikali ya awamu ya tano inaongozwa na jemedali wetu Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano, pengine mafanikio tunayojivunia leo ingekuwa vigumu kuyafanikisha. Mheshimiwa Naibu wa Spika, mbali na kufanikisha matokeo hayo ya serikali ya awamu ya tano, pia Spika amekuwa kiongozi mwenye maono, ubunifu, weledi, msimamo na ushawishi wa hali ya juu katika kuongoza utekelezaji wa bunge letu tukufu. Katika kipindi chake tumeshuhudia mabadiliko mengi ya kifalsafa, kimuundombinu na kiteknolojia ambayo imewezesha bunge la 11 kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi mkubwa. Bila Spika Ndugai na alichokifanya na korona hii, wote na sisi tungetoka nje kama wengine walivyotoka. Mheshimiwa Naibu wa Spika, uliyoyafanya katika kipindi chako ni mengi sana, lakini naomba nitaje machache ambayo yamenifanya niwie kuwasilisha azimio hili mbele ya bunge lako tukufu. La kwanza, kubuni wazo la bunge mtandao e-parliament. Mheshimiwa Naibu wa Spika, na katika kipindi hiki Wabunge tumeshuhudia mabadiliko makubwa ya uendeshaji wa bunge letu tukufu. Ametutoa kwenye ujima wa bunge analog na kuleta katika utandawazi wa bunge mtandao. Mheshimiwa Spika, wabunge kupata vishikwambi, najua wengi hilo hawataelewa, lakini mlichoshikilia ambazo zinaitwa tablet ndio vishikwambi hivyo ambazo tunatumia katika shughuli mbalimbali za kibunge, ni mchango wake pia. Jambo la kushangaza na la kujivunia zaidi ni kwamba mfumo wa bunge mtandao, yani e-parliament, umebuniwa na watumishi wa bunge na kupata msaada kutoka kwa mamlaka za serikali mtandao, e-government. This is ours. Mheshimiwa Naibu wa Spika, ni wazi kwamba matumizi ya bunge mtandao yatapunguza sana gharama za matumizi na karatasi na wino wa kuchapisha nyaraka mbalimbali za bunge zinazowasilishwa na ofisi za bunge, wizara, taasisi mbalimbali za serikali kwa ajili ya shughuli za bunge. Mathalan, nimeelezwa kuwa ofisi ya bunge inatarajia kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 4 kwa mwaka baada ya kuanza kutumia bunge mtandao. Aidha, nimeelezwa kwamba inakadiriwa kuwa zaidi ya shilingi bilioni 100 zinatarajiwa kuokolewa kutoka kwenye matumizi ya wizara na taasisi mbalimbali za serikali kutokana na matumizi ya bunge mtandao, ambao sasa wizara na taasisi za serikali zimepunguza matumizi yao kwa 90% ya uzalishaji wa nyaraka zinazotakiwa kuwasilishwa bungeni. Badala yake wanawasilisha nakala mango, yani hard copy chache kwa ajili ya kumbukumbu na nakala tete soft copy kwa ajili ya matumizi ya waheshimiwa wabunge na sekretarieti ya bunge. Hata miti sasa hatutaikata sana. Mheshimiwa Naibu wa Spika, swala la pili ni kupunguza matumizi yasiyo ya lazima. Katika kumsaidia rais wetu kutimiza ndoto yake ya kuleta maendeleo ya kweli katika nchi yetu, bunge lako tukufu likiongozwa na Mheshimiwa Spika lilikubali kubana matumizi yake kwa kupunguza matumizi yasiyo lazima kama vile kupunguza safari zisizo za lazima nje ya nchi. Kumbuka huu ni mhimili unaojitegemea na kiongozi wake ni Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Naibu wa Spika, kuthibitisha hilo, nimefanya utafiti mdogo tu na kubaini kuwa bajeti ya mwisho ya bunge la 10, yaani bajeti ya mwaka wa fedha 2015-2016 ilikuwa takriban shilingi bilioni 173.77, wakati bajeti ya mwisho ya bunge la 11 unayoliongoza wewe Mheshimiwa Spika, yaani bajeti ya mwaka wa fedha 2021 ni shilingi bilioni 121.79. Kwa takwimu hizo utagundua kwamba bunge lako tukufu limeweza kubana matumizi na kuokoa fedha za umma takriban shilingi bilioni 51.98, na hii ni kila mwaka ambapo zinakwenda kutumika kugharamia miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali ya awamu ya tano. La tatu, kuongezeka kwa ufanisi na kumbi za mikutano. Mheshimiwa Naibu wa Spika, Kabla ya bunge hili la 11, ofisi ya bunge imekuwa ikikabiliwa na changamoto ya uhaba wa kumbi za kufanyia vikao vya kamati na vyumba vya ofisi za watumishi na ofisi za bunge. Kwa sasa changamoto hii imekuwa historia kwa sababu ubunifu na jitihada za Mheshimiwa Spika na ofisi ya bunge kukamilisha ujenzi wa jengo la utawala, yani ile annex ambayo lina kumbi 9 za mikutano zinazotumiwa na kamati za kudumu za bunge, vyumba vya ofisi vinavyotumiwa na watumishi wa idara ya kamati za bunge, sehemu ya miliki ya jengo na sehemu ya uchapishaji. Vile vile jengo hilo lina sehemu ya kutolea huduma ya chakula, yani kantini, huduma za kibenki, tawi la benki la NMB na CRDB yako pale, huduma za afya, kituo cha afya chetu cha bunge kiko pale. Huduma hizo ni muhimu na zimerahisisha sana maisha ya waheshimiwa wabunge wanapokuwa hapa bungeni. Hali kadhalika ufanikishaji kupatikana kwa kumbi nyingi mbili katika jengo la Msekwa, yani Msekwa D na Msekwa C, na kumbi mbili katika jengo kuu la utawala, yani ukumbi namba 9 na 231. Aidha, tunaona kuna ujenzi unaoendelea katika jengo kuu la utawala ambapo imeelezwa kuwa inaongezwa sakafu ya 5, yani fifth floor, ambapo itakuwa na ukumbi mkubwa mmoja wenye uwezo wa kubeba watu 200 kwa wakati mmoja, kumbi ndogo 4 na vyumba vya ofisi 6. Mheshimiwa Naibu wa Spika, ongezeko la kumbi za mikutano ndani ya maeneo ya bunge limesaidia kuokoa kabisa gharama ambazo zilikuwa zinatumika kukodi kumbi za mikutano wakati wa vikao vya kamati. Inakadiriwa kuwa zaidi ya shilingi milioni 120 kila mwaka, sawa na shilingi milioni 600 kwa miaka 5 zitaokolewa baada ya bunge kuanza kutumia kumbi zilizopo katika majengo niliyoyataja. La nne, maboresho ya miundombinu. Mheshimiwa Naibu wa Spika, jambo lingine ambalo sisi kama bunge tunajivunia ni maboresho ya miundombinu mbalimbali za ofisi za bunge. Katika kipindi cha bunge la 11 tumeshuhudia ujenzi wa lifti katika jengo kuu la utawala na jengo la utawala annex. Ujenzi wa lifti hizo umeondoa adha waheshimiwa wabunge na kupata na kuwezesha huduma za kiofisi kwa urahisi zaidi. Huko nyuma mbunge alikuwa analazimika kupanda ngazi hadi ghorofa ya 4 jengo la utawala, jambo ambalo lilikuwa ni adha kubwa kwa wabunge na wageni wanaotembelea ofisi za bunge. Lakini sasa mambo safi, hakuna tena kupanda ngazi, ni mwendo wa kuteleza tu. Tano, kulinda hadhi, staha na taswira ya bunge. Naomba mnisikilize kwa makini. Mheshimiwa Naibu wa Spika, Bunge la 11 ndo bunge lenye idadi kubwa la wabunge vijana na wabunge kutoka vyama vya upinzani kuliko kipindi chochote cha historia ya nchi yetu. Hivyo kwa vyovyote vile uendeshaji wa bunge lenye mchanganyiko wa namna hiyo unahitaji kiongozi shupavu, msimamo thabiti, hekima, busara, maono, msikivu na mwenye kufanya maamuzi magumu. Narudia hilo, na mwenye kufanya maamuzi magumu. Mheshimiwa Naibu wa Spika, bila kumung'unya maneno, kiongozi wa bunge mwenye sifa hizo ni Mheshimiwa Job Ndugai, mbunge, spika wa bunge hili. Mheshimiwa Spika, mafanikio ya bunge la 11 ni mengi sana, siwezi kusema yote, lakini Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuzungumza hayo yote bila kutambua mchango wa wewe naibu spika. Naomba niseme hili neno msije mkaulizia man, what man means. You are the right hand man. Kiingereza kinaeleweka. Sasa msilete mambo ya jinsia tena hapa. Baada ya maelezo hayo, sasa niwasilishe azimio la bunge kumpongeza Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mafanikio ya bunge hili la 11. Naomba yote ambayo nimeacha kuyasoma ili kwa sababu ya muda, yote yaingie kwenye Hansard. Kwa kuwa bunge chini ya uongozi wa Mheshimiwa Job Yusto Ndugai, mbunge, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, limetoa mchango mkubwa katika mafanikio ya serikali ya awamu ya tano. Na kwa kuwa bunge la 11 limeendeshwa kwa ubunifu na viwango vya hali ya juu, ikiwa ni pamoja na kuongeza matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano katika uendeshaji wa shughuli zake. Na kwa kuwa Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Yustino Ndugai mbunge amechangia kubuni wazo la kubadilisha mfumo wa uendeshaji bunge kutoka bunge analog na kwenda kwenye bunge mtandao, yani e-parliament. Na kwa kuwa mfumo huu utasaidia kupunguza gharama za uendeshaji wa bunge na serikali kwa zaidi ya shilingi bilioni 100 kwa mwaka na kurahisisha uendeshaji wa shughuli za bunge. Na kwa kuwa katika kumsaidia rais wetu kutimiza ndoto yake ya kuleta maendeleo ya kweli katika nchi yetu, bunge la 11 likiongozwa na Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Yustino Ndugai mbunge lilikubali kubana matumizi yake kwa kupunguza matumizi yasiyo ya lazima kama vile kupunguza safari zisizo za lazima nje ya nchi kwa waheshimiwa wabunge na watumishi wa bunge. Na kwa kuwa hatua hizo zimesaidia kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 50 kila mwaka, fedha ambazo zimeelekezwa kwenye miradi ya maendeleo yanayotekelezwa na serikali ya awamu ya tano. Na kwa kuwa Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Yustino Ndugai amechangia sana kukamilika kwa ujenzi wa jengo la annex na kuanzisha ujenzi wa sakafu ya tano, yani fifth floor, katika jengo kuu la utawala, hatua ambayo imesaidia kuongeza kumbi na mikutano, za mikutano ndani ya maeneo ya bunge. Na kwa kuwa ongezeko la kumbi limesaidia kuokoa kabisa gharama ambazo zilikuwa zinatumika kukodi kumbi za mikutano wakati wa vikao vya kamati. Na kwa kuwa inakadiriwa kuwa zaidi ya shilingi milioni 120 kila mwaka, sawa na shilingi milioni 600 kwa miaka mitano zimeokolewa baada ya bunge kuanza kutumia kumbi zake zilizoko katika majengo niliyoyataja. Na kwa kuwa katika kipindi cha bunge la 11 tumeshuhudia ujenzi wa lift katika jengo la utawala na jengo la utawala annex limeondoa adha waheshimiwa wabunge na kuweza kupata huduma za kiofisi kwa urahisi. Na kwa kuwa kwa kipindi chote Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Yustino Ndugai amesimamia nidhamu na utulivu wa bunge na kuhakikisha kuwa bunge linatekeleza majukumu yake kwa kufuata demokrasia, uwazi na uzalendo kwa nchi yetu. Na kwa kuwa Mheshimiwa Job Yustino Ndugai amefanikisha kulinda hadhi na heshima ya bunge letu kwa wivu na kulifanya kubaki na hadhi inayostahili. Kwa hiyo basi, katika kutambua jitihada, ubunifu, Uzalendo na mchango wa Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, mbunge, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuliwezesha Bunge la Taifa kupata mafanikio niliyoeleza, nikiwa pamoja na kubuni na kuanzisha mfumo wa bunge ya mtandao e-parliament, kufanikisha ujenzi wa ukumbi wa mikutano ya kamati, kupunguza matumizi yasiyo lazima kwa bunge, kuboresha miundombinu kama vile kuweka lift katika majengo ya utawala na kulinda na kuhifadhi hadhi ya heshima ya bunge. Bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkutano wake wa 19 kikao cha 40 cha tarehe 8 Juni mwaka 2020 linaazimia kumpongeza Spika Mheshimiwa Job Yustino Ndugai mbunge kwa mchango wake katika mafanikio ya Bunge la 11. Mheshimiwa Naibu wa Spika, naomba kutoa hoja.
Subscribe Mwananchi Digital.